Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, shukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii, na leo hapa tunamzungumza Sultani Barghash Said Barghash bin Said bin Sultani Abu Said. Huyu katika watoto wa Said Sultani, na baada ya kufa Said Sultani maarufu alikuja Said Majid, lakini hapa kulitokezea kidogo ugomvi baina ya Said Majid na Said Barghash. Kila mmoja alikuwa anataka yeye kushika na ikatokezea mpaka ugomvi wa kupigana, lakini Waingereza wakawa wanamtaka Said Majid kumweka na wakamweka Said Majid, na Said Barghash vile vile akaondolewa Zanzibar, alikuwa katika exile akaenda kuishi India, mji wa Bombay. Na katika ugomvi zao walikuwa wakigombana, ndugu yao mmoja mwanamke maarufu Saida Salma, huyu ni katika ambaye historia yake kubwa sana, mwanamke ambaye aliondoka Zanzibar akapendana na mfanyabiashara wa Kijerumani na akakimbia Zanzibar na kwenda German. Huyu alimsapoti Said Barghash katika kupigania ufalme, lakini ndo haikuwezekana. Na hapa tuzungumze Saida Salma, lakini tunazungumza Said Barghash. Said Barghash Waingereza wakamuondoa wakampeleka India Bombay, akakuwa akikaa, lakini hayuko jela, akikaa katika maisha ambayo haikuwa ambayo asirudi tena Zanzibar, yuko kule kwa muda kaa kule mpaka alipofika 1870 ndo akarudi Zanzibar baada ya kufa kaka yake Said Majid. Yeye akachukua ufalme 1870. Said Barghash huyu yeye baada ya kushika pale ufalme akaanza kubadilisha mambo sana, kwa sababu aliishi India na India ilikuwa advance kwa mambo mengi sana, aliona mambo mengi sana kule advance. Unajua India mambo ya industries, mambo ya biashara aliyaona kule. Kwa hivyo akaja akaibadilisha Zanzibar vile vile, naye akataka Zanzibar iwe vile vile, japo Zanzibar ni visiwa, lakini iwe at least kwamba imebadilika. Na utakuta yeye huyu aliendeleza mambo sana, kutengeneza barabara, mambo ya taa, aliweka street light 1870, ambazo street lights zilikuwa Zanzibar hata wanasema London town kulikuwa hakuna street light. Na vile vile mambo mengi sana aliyafanya vile vile mambo ya cable wireless ambayo alikuwa mambo za simu za waya zilikuwa zikipitia mpaka Aden. Yeye alianzisha vile vile. Na alipokuja akajenga Beit el Ajaib vile vile maarufu 1883, lakini jengo la Beit el Ajaib lilichukua muda mrefu kwa sababu lilikuwa kila likitengenezwa lilikuwa lina kisirani ndani yake. Hata alipokuja mwanazuoni mmoja akiitwa kwa jina Muhammad Awes, akamtembelea Said Barghash. Said Barghash akamwambia, nakuomba nenda katika ile site pale najenga, lakini pana hapa muda mrefu sasa hivi pana kisirani, nakuomba uende ukaombe dua pale. Yule mwanazuoni Muhammad Awes akaenda pale akakaa, akaona pale pana kitu, akamwambia nijengeni hema, mimi nitaka lazima nikae hapa nifanye kempu nisome visomo kutwa nikae hapa. Basi akajengewa hema, akaa anasoma kutwa, nafahamu. Fika mchana akapumzika kidogo. Alipolala usingizini akaota pale kuna mtu kazikwa pale, akamuona katika usingizini, akawa anazungumza naye akawa anamwambia sisi hapa tunataka kujenga jengo, lakini akasema mimi siko radhi kujenga jengo hapa kwa sababu hapa kuna kaburi langu, vipi nitajenga jengo? Kumbe yule pale alikuwa mmoja katika mwanazuoni mkubwa sana katika wanazuoni wa Kisharifu. Akamuuliza, je, ikiondolewa ikifukuliwa kaburi lako kuondolewa hapa kwa sehemu nyingine, je, utakubali? Akasema nitakubali. Basi ndio likafukuliwa kaburi lake, akaenda kazikwa maiti yake karibu na msikiti wa Forodhani, kuna makaburi akazikwa pale. Ulipoondolewa maiti yake pale, ndio jengo la Beit el Ajaib likainuka lile na likesha. Hili jukwaa Beit el Ajaib, jumba la ajabu ambalo lilikuwa lina mataa na kupendeza, ambapo katika East Africa kulikuwa hakuna nyumba yenye taa kama hivyo. Watu kutoka sehemu mbalimbali kuja kutazama jumba ambalo lilikuwa lina maajabu, ndani yake mlikuwa na lift. Hayo ndio katika maajabu nyumba hii ilikuwepo. Na vile vile utakuta Said Barghash alianzisha mambo mengine vile vile, alileta print press Zanzibar, ambayo ilikuwa print press Zanzibar, ilikuwa hakuna print press zamani, vitabu vikifanywa vipelekwa Masri kwa vitabu kufanya printing, akafanya print Zanzibar pale.
Haya, alafu akafanya mpango wa maji ambayo kutoka Saateni kule yakija zake moja kwa moja mpaka mjini mji Mkongwe wote huu. Maji alikuwa akafanya wakfu ambayo maji hayo ilikuwa ni free. Zanzibar maji free, hamna kulipa. Akaweka wakfu yeye mwenyewe Said Barghash. Said Barghash alifanya mambo mengi sana kuendeleza Zanzibar, na vile vile ilikuwa kila mwaka anatoa meli, nafahamu, inakwenda zake kuwachukua mahujaji wa Zanzibari, wanakuwa bure, anawapeleka kwenda kuhiji Maka. Kila mwaka alikuwa anafanya meli inatoka bure Zanzibar, inachukua mahujaji kutoka Zanzibar inapeleka. Haya katika mambo aliyofanya Said Barghash ambayo hakuna mtu yote aliyofanya. Kwa hivyo yeye huyu aliendeleza Zanzibar na Zanzibar ikawa mambo mengi sana ya kuadvance, na vile vile ilikuja kwamba Zanzibar kwa 1872 kilitokea kimbunga kikubwa sana, kikagharakisha mikarafuu, minazi, ikaharibu mazao mengi sana karibika Zanzibar ikatoweka. Hata naye alikuwa na majahazi yake mengine yakazama kwa upepo pale pale Zanzibar, kwa sababu yeye alikuwa ni mfalme na Zuena alikuwa na majahazi yake yakifanya biashara, akaenda India na kuonyesha kuleta vitu kuleta Zanzibar pale. Basi haraka haraka baada ya kutokea kimbunga hichi ikaletwa miche haraka haraka, akaagiza miche ya mikarafuu irejeshwe, iletwe, miche ya minazi iletwe, ili pale zile yale mazao yasipotee. Na ikaja ikapandishwa, na ambao vitu mpaka sasa ambavyo vipo hivi ilikuwa ni Said Barghash kaifanya. Utakuta history wengine, watu wengine wanazipotosha, watu mbalimbali wazungu wazulia wafalme walifanya haya mambo haya ambayo ya uongo kabisa. Kama mfano jambo ambalo lilifanywa uongo kwamba wanasema kwamba Said Barghash kajenga lile jumba la Beit Ajaib, na kabla ya kujengwa jumba kwamba aliwachinja watumwa, kila nguzo umetiwa utumwa. Tazama sasa hivi kabla mwaka mmoja, ukweli udhihiri, uongo jitenga, jengo lile limeanguka, na katika nguzo nyingine vile zimeanguka, lakini hakuna hata ufupa mmoja maiti uliotoka, wala hakuna chochote kilichotoka ndani yake. Mlikuwa basi na mawe na udongo na mabao, jumba limejengwa namna hivyo. Ni uongo wa wazushi kabisa kwa zulia kwamba watu ambao wamechukua watumwa wamewachinja, ni mambo ya uongo kabisa, hajafanya kama haya Said Barghash. Na wafalme walipita wakifanya mambo mazuri mazuri kwa Zanzibar kuendeleza, ndio kama haya na kufanya kwa mahujaji kwenda Maka ya madogo, na kule kule Maka akajenga nyumba ya Wazanzibari wakifikia kule wafikie kule kule katika nyumba free imewekwa, na nyumba hiyo iko mpaka leo iko maarufu, watu wanajua wanaokwenda Maka, na nyumba sasa hivi imefanya renovation, nasikia imefanya renovation, sio nyumba ilikuwa zamani. Kwa hivyo utakuta Said Barghash alifanya mambo chungu zima kuiendeleza Zanzibar, na Zanzibar kuwa advance, iko mbali sana. Ikaja hitilafu tena baadaye baina ya Waingereza na Wajerumani, misunderstandings, kila mmoja kutoka Ujerumani wakataka kwamba yeye aisaini ile iwe mali ya Ujerumani, ambayo haya mambo yalikuwa fitna za wazungu kutia ndani yake kuingia mkono baada ya kuona nchi zile zimekuwa advance kwa biashara na watu staarabu uliokuwepo, wakati ya fitna, wakati na chokochoko, na baadaye ilitokea Mwingereza 1890 akaanza yeye kuitawala Zanzibar kwamba yeye ni British Protection, mpaka ilipokuja 1964. Kwa hivyo hii ni long story, lakini hapa short tunamzungumza Said Barghash. Yeye alifanya mambo mazuri na mambo makubwa ambayo hakuna mtu mwingine ambaye alifanya haya. Walikuja waliendeleza mambo, lakini yeye alifanya mambo makubwa sana kuhusu Zanzibar.